Mwalimu wa kwanza ametuambia
About the performance.
kuhusu kufaulu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
According to his teaching,
Kulingana na mafundisho yake,
it is in very many ways.
iko katika sehemu tofauti tofauti.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you follow it,
Ukiyafuata
spiritually and physically, it will help your life.
katika kiroho na kimwili itakusaidia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because
Kwa sababu
we have to examine
tunafaa tuangalie
of where failures are coming from.
mahali penye kuanguka kunatokea.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It might be your family.
Inaweza kuwa familia yako,
It might be yourself
inaweza kuwa wewe mwenyewe ama marafiki wako.
or your friend. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you might have a friend,
Unaweza kuwa na marafiki
he's performing,
anafanya vizuri,
but he don't want you to perform.
lakini hataki wewe ufaulu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
His life is prospering,
Maisha yake inaendelea vizuri,
but he don't want your life to prosper.
lakini hataki maisha yako iweze kuendelea vizuri.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So you who is following that person,
Ukiendelea kufuata huyo mtu, uangalie huyo mtu, ujiangalie
examine yourself. Are you on the right way or you are on the false way?
uko katika njia mzuri ama mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. It is you yourself.
Ni wewe tu mwenyewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you can't tell me you are eating.
Kwa sababu huwezi niambia unakula
You want me to work with you, and yet I'm not eating.
na unataka nitembee na wewe na mimi sikuli.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you eat, I'm supposed to eat.
Ukikula hata mimi nafaa nikule.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If you don't eat, let me also don't eat.
Usipokula hata mimi sitakula.
But don't tell me I follow you.
Lakini usiniambie na kufata
You are not raising my faith.
uongezi ama uinui imani yangu.
You only want me to be there for you.
Unataka tu niwe pale kwa sababu yako,
But when it comes to my side, you don't want to be there for me.
lakini kikuja upande wangu hutaki kuwa pale kwa sababu yangu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us examine.
Tuweze kuangalia mahali pale.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That teaching will take us far if you follow it,
Yale mafundisho itatupeleka mbali tukiyafata,
spiritually and physically.
yani katika kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. I wanted to talk about
Ningependa kuongelea kuhusu
happiness and sorrow.
ule furaha na huzuni.
Our theme is happiness and sorrow.
Yani furaha na huzuni.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Happiness and sorrow, they all come by God.
Yani furaha na huzuni inakuja yote na Mungu,
It is all chosen by God.
na yote imechaguliwa na Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The way we pass it through,
Na vile tunapita sisi wenyewe ni kwa sababu ya Mungu.
it is by God. In happiness, God made.
Katika furaha Mungu alitengeneza.
In sorrow, God made.
Katika huzuni Mungu alitengeneza.
He is the one who chose.
Ni yeye mwenyewe anachagua.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And he gave us
Na akatupatia
to choose what is right and what is wrong.
tuweze kuchagua kile kizuri na kile kibaya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We are reading in the book of Luke,
Yaani tunasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu 6
chapter 6, verse 20.
20.
Praise God. Jesus looked at his disciples and said, "Happy are you poor, the kingdom of God is yours. Happy are you who are hungry now, you will be filled. Happy are you who weep now, you will laugh. Happy are you when people hate you, reject you, insult you, and say that you are evil, all because of the Son of Man. Be glad when that happens and dance for joy, because a great reward is kept for you in heaven. For their ancestors did the very same things to the prophets. But how terrible for you who are rich now. You have had your easy life. How terrible for you who are full now. You will go hungry. How terrible for you who laugh now. You will mourn and weep. How terrible when all people speak well of you. Their ancestors said to very same things About the false prophets in Kiswahili. Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri yenu nyinyi iwapo watu watawachukia, watawatenga, watawatukana na kuwaharibieni jina kwa ajili ya Mwana wa Mtu. Wakati hayo yatakapotokea, furahini na kucheza, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni, kwa maana wazee wao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu nyinyi mlio matajiri, maana mmekwisha pata faraja yenu. Ole wenu nyinyi mnaoshiba sasa, maana baadaye mtasikia njaa. Ole wenu nyinyi mnaocheka kwa furaha sasa, maana baadaye mtaomboleza na kulia. Ole wenu nyinyi iwapo watu wote wanawasifu, maana wazee wao waliwafanyia manabii wa uongo vivyo hivyo. Praise God.
Amen.
About sorrow and happiness,
Kwa furaha na huzuni,
the Bible is telling us in this verse 20
Biblia inatuambia katika pale 20,
that Jesus looked at his disciples
yaani Yesu akaangalia mitume wake na akawaambia,
and said to them, now at that time they were disciples.
wakati ule walikuwa mitume,
By now it is us.
sasa ni sisi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The one reading the Bible,
Vile mimi mwenye nasoma Biblia,
he has sent his people to teach,
ametuma watu wake kuweza kufundisha,
to tell his children about what is written.
kuambia watoto wake ambacho kimeandikwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
That happy are you poor.
Ya kwamba heri wenye furaha,
Happy are you poor.
heri wale ambao ni maskini,
The kingdom of God is yours.
ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wenu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Heri are you poor.
Heri wale ambao ni maskini.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
When we come at the physical real,
Tukikuja katika mambo ya kimwili,
poor are those people who can't afford anything
yani wale maskini ni wale watu wenye hawana kitu chochote
on this earth, but they afford life.
hapa duniani, lakini wako na uhai.
They are breathing the way you are breathing.
Yani wanapumua vile unapumua,
They are living the way you are living.
yani wanaishi vile unaishi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I know some people are asking themselves,
Najua watu wanauliza maswali
how can those poor live the way we are living?
ya kwamba hao ambao ni maskini wataishi aje vile tunaishi, ya kwamba unaishi katika nyumba mzuri,
You live in your mansion. That person is living on the road,
ya kwamba yule naye anaishi njiani,
but he is surviving
lakini anaendelea katika maisha kwa sababu ya Mungu.
because of God. You are in the mansion, but every time you are sick.
Ya kwamba uko katika nyumba mzuri, lakini kila wakati unakuwa mgonjwa.
But those people who are living on the road,
Lakini wale ambao wanakaa pale njiani
they are not getting sick.
hawakui wagonjwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Ask yourself, why am I the one who is healthy?
Sasa jiulize, na sababu gani mimi niko vizuri
I'm getting sick.
na tena mimi ndio nakuwa mgonjwa,
Things are not going the way I expected.
na hata vitu haziendi vizuri vile nilikuwa natarajia?
But those people who are outside there,
Lakini wale watu ambao wako pale nje
they are